Kwanza muktasari wake. Bunge la Peru limeondoa madarakani Rais Pedro Castillo wa taifa hilo na nafasi yake kuzibwa na makamu wake. Rais Vladimir Putin wa Urusi anadai taifa lake kwa wakati huu lina jumla askari wa akiba 350,000, nusu yake wapo Ukraine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya hukumu ya mauaji ya wazi nchini Afghanistan. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi anadai taifa lake kwa wakati huu lina jumla ya askari wa akiba 300,000, nusu yake tayari wamepelekwa katika uwanja wa vita huko Ukraine. Akizungumza Jumatano katika mkutano wa Baraza la Haki za Binadamu la taifa hilo, amesema idadi nyingine ya watu 150,000 wapo katika makambi ya kijeshi. Lakini baada ya kuhitimisha zoezi la kuwakusanya wapiganaji wapya mwishoni mwa Oktoba, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema wapiganaji 82,000 walipelekwa katika uwanja wa vita. Rais Putin alitoa amri ya kuhamasisha kwa askari wa akiba Septemba, hatua ambayo ilisababisha hofu nchini mwake na mamia ya raia walikimbia nchi hiyo kwa wakati huo. Brussels. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imependekeza kuweka vikwazo kwa wanajeshi wa Urusi, benki tatu na maafisa kadha, ikiwa ni hatua ya hivi karibuni kabisa kutoka kwa ofisi kuu ya umoja huo mjini Brussels dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Rais wa halmashauri hiyo Ursula von der Leyen amesema Urusi inaendelea kusababisha vifo na uharibifu Ukraine, inawalenga kwa makusudi raia na miundombinu yao. Umoja wa Ulaya umekwisha weka mkururo wa vikwazo kwa Urusi tangu ilipoanzisha uvamizi wake kamili mwezi Februari, ikiwa ni pamoja na kulenga mauzo yake muhimu ya mafuta.